Aliwakusanya watu. Alipowakusanya akawa anawasimulia habari za Kiyama, akawa anazungumza nao kuhusiana na kifo. Akazungumza kifo mbele zao, akawaeleza habari za Kiyama. Kwanza amewaeleza matukio yale ya kifo, kwamba namna kifo kilivyo, namna kifo kinavyotisha. Lakini baada ya hapo akawahamisha, akawatoa kwenye kifo, akawapeleka kwenye siku ya Kiyama. Kila mmoja akaiona siku ya Kiyama kwake ni nzito, siku ambayo utaliona jabali linatoka kule linakwenda kule, watakunu aljibal kalihni almanfush, ukaliona jabali ni kama sufi iliyopungwa, sufi ambayo imetolewa inapeperuka, jabali linakimbia. Alipowaeleza habari za Kiyama, watu wote wakaangusha kilio kana kwamba mbele zao kuna jeneza. Kila mmoja akawa ana ile hofu ya Kiyama. Sasa ndugu zangu, mimi na wewe, kwa nini hatuna hofu? Kwa nini tumekaa tu lakini hatuna hofu? Tunatarajia nini? Tunategemea nini? Kitu gani ambacho kinatupa matumaini mpaka tuishi hatuna wasiwasi? Leo kwenye hii dunia kila mmoja anamhangaikia mwanawe, anamsomesha mwanawe ili asome baadaye asije kupata nini? Asije kupata tabu baadaye. Sasa wewe angalia maandalizi ya dunia tu hayo, lakini kuna maisha ya baadaye ambayo nao watakiwa uyahangaikie, umejisahau. Hivi wadhania utakwenda kusalimikaje? Siku zote wakati mtu akizikwa, mashehe wanatusomea talakini, wanatuambia hivi: hadha awwalu manzili min manazili al-akhirah wa akhiru manzili min manazili dunya alfania. Huu ndio mwanzo wa maisha katika maisha ya dunia akhera, na huu ndio mwisho wa maisha katika maisha ya kidunia yenye kutoweka. Sasa kumbe pale kaburini kuna maisha, ndio umeanza maisha ya akhera hivyo. Sasa kama umeanza maisha ya akhera lakini hukujiandaa, watarajia nini? Ndugu zangu, kila mmoja aichukue fursa hii na nafasi yake, yeye mwenyewe akae peke yake afikirie siku atakayokuja atakufa peke yake, kaburini atapelekwa peke yake, kwenye kufukuliwa huko watu watakuwa wengi, lakini haya hayafikirie kwamba itakuwaje wakati huo mimi nikiwa peke yangu na ninapelekwa peke yangu. Hiyo itamsaidia na hatimaye akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.